Na kama ilivyo ada, mtazamaji, mwishoni mwa Darubini nitakuwa nakuletea utafiti papa hapa, kwa hivyo usende mbali. Karibu, naitwa Boni Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Susan Thuku. Tukianza ni kwa Kenya na Afrika Kusini zimetia saini makubaliano 8 muhimu kati ya nchi hizi mbili na hivyo kuanzisha enzi mpya ya ushirikiano kati ya nchi hizi mbili.
Na makubaliano hayo manane yanajumuisha mikataba ya maelewano katika sekta za uchukuzi, afya, mashauri kidiplomasia na mafunzo na pia sekta za utalii kunradhi na uhamiaji.
Rais UhuruKenyatta na mwenzake wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa leo wameshuhudia kutiwa saini kwa makubaliano nane muhimu muda mfupi baada ya kuongoza mkutano wa maafisa wa mataifa haya mawili katika majengo ya Union mjini Pretoria. Rais Kenyatta alisema uhusiano wa kibalozi wa miaka 30 baina ya nchi hizi mbili umekuwa wa kufana.
After close to 30 years of diplomatic relations, the Kenya-South African partnership and friendship has truly come of age. In addition to strong bilateral ties, which span a wide range of areas, Kenya and South Africa are close partners also at the regional as well as on the global stage.
Alikariri kujitolea kwa Kenya kushirikiana na Afrika Kusini katika kutetea maslahi ya uraia wa nchi hizo mbili.
We have today definitely made very good strides. However, we believe there is still scope to do even more. So once again, let me reaffirm Kenya's commitment to work together with our brothers and sisters in South Africa in driving the aspirations of our people through the promotion of the African agenda.
Wakati huo huo, Rais Kenyatta alipongeza mwenyeji wake Rais Ramaphosa kwa uongozi wake wa busara alipokuwa mwenyekiti wa Muungano wa Afrika mwaka jana.
African Bureau that you led and which I was delighted to be a part of, established the African Joint Continental Strategy for COVID-19, which continues to guide our success and response to the pandemic to date.
Akiongea, Rais Ramaphosa alisema ziara ya Rais Kenyatta nchini humo imetoa fursa ya kuimarishwa zaidi kwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili kwa manufaa ya raia wake.
Each of our countries has the indigenous knowledge and expertise to benefit the other. These efforts to strengthen economic ties are not possible without the facilitation of movement of people between our two countries.
Awali, Rais Kenyatta alifanyiwa makaribisho ya aina yake ikiwemo saluti za mizinga 21, ukaguzi wa gwaride ya kijeshi kabla ya kufanya mashauri ya ana kwa ana na Rais Ramaphosa. Khalid Abdullahi, Darubini.